Mtazamaji wangu, habari nzuri ni kwamba televisheni ya Pastor Ezekiel Odero ambayo inafahamika kama Evangelism TV is back on air. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription tuweze kusonga kwa utaratibu. Nawe yule ambaye umeweza kupiga subscription, tafadhali na kurudishia ni shukrani kwa kuendelea kutufuatilia kila siku. Jina langu minafahamika kama Mr. Eagle 8. Leo niko na furaha, sijui unatupata kutoka maeneo yepi mtazamaji. Habari nzuri ambazo zimeweza kutolewa sasa hivi na wale ambao tunaangalia ni kwamba televisheni ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero ya New Life International Church ambayo inafahamika kama Evangelism TV is back on air. Televisheni hiyo iliweza kufungwa mwezi wa 4 mnamo tarehe 28, kipindi ambapo mtumishi wa Mungu aliweza kutiwa mbaroni na utawala wa Zakayo ukaweza kumsingizia kwamba aliweza kuhusika katika ile sakata ya Paul Mackenzie upande wa Shakahola. Pastor amekuwa akipigana hapa na pale kotini, lakini kuna video ambayo tuliweza kufanya hapa kipindi ambapo televisheni, yani kesi ya televisheni hiyo iliweza kuhamishwa kutoka upande wa Nairobi kuelekea Mombasa. Nikawaambia wiki moja haiwezi kapita, na sasa hivi majira ya usiku televisheni hiyo imekwisha rudi angani jinsi ambavyo tunaongea. Wakenya mbalimbali, sina mengi mtazamaji, kwa sababu unajua utawala wa Zakayo haukukuwa umejipanga kuweza kupigana na Mwenyezi Mungu. Sasa hivi imeweza kudhihirika kwamba utawala wa Zakayo ulikuwa unapigana na mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor Ezekiel Odero bila ushahidi wowote wa kumwambatanisha na ile kesi ya Paul Mackenzie upande wa Shakahola. Umeona mtazamaji? Ndio maana pastor huwa anasema kwamba ukiachia Mwenyezi Mungu aweze kupigana ama aweze kucontrol vita ambavyo unapigwa, hakika utaweza kushindwa. Kwenye group ambayo tuko ya New Life International Church upande wa Facebook, platform mbalimbali, Wakenya mbalimbali wenye waliweza kuwelcome habari hizo mzuri, wameweza kuonyesha bashasha zao ama bashasha yao baada ya televisheni ya Evangelism TV kuweza kurejea angani. Watu mbalimbali kutoka nchi za nje wataweza kupata sasa kipindi ambapo mtumishi wa Mungu atakuwa anaendelea na ile program ambayo inafahamika kama Abrahamic Star and Cross Border Anointing Service. Umeona mtazamaji, Wakenya kama vile Frederick Ochola aliweza kusema kwamba God is good all the time, eagerly waiting for this moment and God has done it. Umeona mtazamaji, yani anasema kwamba amekuwa akingojea kipindi hichi Mwenyezi Mungu aweze kufanya kazi yake, na hakika ameweza kufanya kazi yake. Niko na furaha, furaha isiyokuwa na kifani. Quinta Ondingo aliweza kusema kwamba I'm very much happy hata na watch saa hii. Umeona mtazamaji, sio eti nadanganya, ni mambo ya ukweli. Sijui kama wewe umeweza kutune Evangelism TV, umeweza kuona kama imeweza kurejea. Kavata Carol aliweza kusema kwamba that's great news, thank you Jesus. Umeona mtazamaji, watu mbalimbali umeweza kujitokeza kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumpigania mtumishi wa Mungu. Hakika ameweza kurejesha televisheni ya New Life International Church angani. Unajua utawala wa Zakayo uliweza kusema oh, wanataka kuchunguza mahala ambapo alikuwa anatoa hela zake. Oh, mara wanasema kwamba ile maji ambayo waliweza kuchukua kutoka ile maji ya holy water ambayo waliweza kuchukua waende kufanyia uchunguzi wapi. Unaona saizi, unajua hata kipindi ambapo hii televisheni imeweza kufunguliwa, hata serikali imeona aibu, haijaweza kutangaza eti kwamba televisheni imeweza kufunguliwa kwa sababu itakuwa ni aibu kwao. Umeona mtazamaji, wameweza tu kuifungua kichini chini, lakini sisi wafuasi, sisi wadukuzi ambao tunakuletea news, lazima tumeweza kuicheki na tumeweza kuona imeweza kurejea angani. Je, maoni yako ni yepi mtazamaji?
Baada ya kituo hichi pendwa kuweza kurejea angani, tuweze kupata mafunzo, tuweze kupata teachings, tuweze kujitayarisha kipindi ambapo Mwenyezi Mungu yupo tayari kuweza kurejea. Ingekuwa ni vizuri uweze kunipa maoni yako na rejea maoni yako na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Egoit.